Hapa nchini hivi sasa mambo ya chanjo na mambo ya matibabu ya mifugo hayako sawa. Hayako sawa. Mfumo wa utoaji wa huduma za mifugo hauko sawa nchini. Kwa hiyo kama matatizo haya hayataondolewa, hata jitihada hizi tunazozifanya leo itakuwa ni kutwanga maji kwenye kinu. Tunazalisha chanjo sawa, lakini nani mnunuzi wa hizo chanjo? Nani anayenunua hizo chanjo? Nani anayesambaza hizo chanjo? Nani anayeenda kuchanja kule? Kuna utaratibu gani unaoendeshwa katika uchanjaji? Bei za kuchanja mifugo ni kiasi gani zinazotolewa? Hao wanaochanja mifugo wanasimamiwa na nani? Sasa tujiulize hayo maswali vizuri ili tujue kweli hii bidii yetu na juhudi yetu itazaa matunda. Haya, tunazalisha chanjo na tumesema zitafika 11. Nani mnunuzi wa chanjo hizo? Utaratibu wa kusambaza chanjo ukoje? Bei zinazotolewa kwenye chanjo zinasemaje? Ni shilingi ngapi? Tunauza kwa shilingi ngapi na chanjo inaenda kutolewa kwa shilingi ngapi? Hao wanaochanja wanasimamiwa na nani? Hayo ndiyo maswali muhimu ya kujiuliza. Leo mnauza chupa ya kuchanja kimeta Aslax kwa shilingi 20,000, ukachanje ng'ombe 100, kwa maana ya kila ng'ombe ni shilingi 200. Chanjo hiyo inaenda kutolewa kwa 4,000 5,000 kwa ng'ombe mmoja. Ina maana gani? Kama inatozwa kwa shilingi 5,000, huyu amenunua kwa 20,000. Ng'ombe wanaenda kuchanjwa ng'ombe 200 mara 5,000 ni shilingi ngapi? Leo magonjwa yako 11, ukayachanje yote kwa shilingi 5,000 5,000 ni shilingi ngapi sasa? 55,000. Shilingi 55,000. Shilingi 55,000 kama utayachanja yote, ikilazimika kwamba nchi na ugonjwa ni shilingi 55,000. Ng'ombe wengine wanauzwa 70,000 tu. Ndama naye anauzwa hata shilingi 50,000 hatafikisha. Naye anaenda kuchanjwa kwa shilingi 55. Nani mwananchi atakayeweza kulipa gharama hizo? Wananchi wamevunjwa moyo kuhudumia mifugo yao kutokana na utaratibu uliopo haueleweki na hauna msimamizi. Hawa watu wanaoenda kuchanja wanaenda kuwafeki wananchi. Wewe umesema CC kadhaa, anaenda kuweka hata mara mbili yake. Lazima ikomeshwe na sio muda mrefu. Kwa hiyo mkurugenzi, tengeneza mwongozo ambao utasimamia jambo hili litakaloiwezesha chanjo toka kuzalishwa kwake, kununuliwa kwake, kusambazwa kwake, kwenda kuchanja kwa wananchi, ili wananchi wapate faida ya kuwa na kituo cha chanjo hapa nchini. Kama fedha zinazotumika, wataalamu waliopo kwenye vituo wanalipa na serikali. Serikali shabaha yake ni kwamba iweze kuhudumia wananchi wake, na ndio maana wale sio wa private sector wanalipwa, ikifika mwisho wa mwezi wanalipwa mshahara na serikali yao. Alafu mwisho wa siku serikali hii ni serikali ya wananchi, wakiwemo wafugaji, wanaenda kutozwa bei ya wafanyabiashara, hata kama ni biashara yenyewe. Sijawahi ona ya hivyo, ya mara tano ya gharama ya bei ulionunulia. Lazima mwongozo utengenezwe ambao utasimamia swala hili, na huo mwongozo ni upate mapema sana. Najua mtafanya shirikishi TVRA na vitengo vyake vyote, wewe DVS na wengine academician kwenye vyuo mbalimbali, chuo chetu cha SUA, lakini wapo tahariri, watafiti, mtatengeneza huo mwongozo ambao utoe jawabu, na huo mwongozo tutautungia, tutauingiza kwenye kanuni, tutasaini na tutatoa GN ambao hakuna mtu atakaye ukiuka. Tunapoingia tarehe za mwezi wa 7, Tuwe tumeshakuwa mpaka na sheria ya kudhibiti jambo hili. Hatuwezi kuchezewa namna hiyo. Hatuwezi kuzichezea fedha za umma za Watanzania kiasi hicho. Hatuwezi kuendelea kuwadhulumu wafugaji wa nchi kwa kiwango hicho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.